Wewe wanangu mnazingua sana. Mimi nilitegemea tungekutana ile sehemu ambapo tulikubaliana, lakini hamjatokea. Na ule mwili ile sehemu ambayo tulikuwa tumeweka, mimi sijauona, na nilihisi labda nyinyi mtakuwa mlichukua ule mwili, lakini mbona hayakuwa makubaliano yetu? Ah, yani hapo nazidi kuchanganyikiwa, yani nazidi kuchanganyikiwa, kifupi nachanganyikiwa, sielewi ule mwili umeenda wapi na nyinyi mlikuwa wapi eh?
Sikiliza blaza, sikiliza blaza. Kusema kweli mimi nilikuwa naumwa, yaani kwa kifupi afya yangu haiko poa, hata saizi hivi ninavyoongea bado sijaimarika, lakini pia bora ungekuwa umemua ule mshamba flat ule kidogo, ningejikongoja pale tuje tumalize tupoteze ushahidi. Lakini sasa na kingine nikategemea kwamba wenzangu mtoka mmeenda kupoteza ushahidi kwa kuwa mimi naumwa kidogo, nipumzike ndugu yangu, nikajua mmeenda kuupoteza.
Shedi, kumtoa pale mi peke yangu nisingeweza, yule ni mzito sana. Alafu bora tange kuwepo, hata ile sehemu ambapo nitegemea yupo hayupo. Yani nimeangalia angalia pale sijamuona kabisa, ni sijui sijapotea vipi na sijui imekuwa vipi, haonekani pale, ni sielewi mwanangu Shedi.
Kusema labda akufa na akakimbilia kwa Leila, hapana, hapana. Ningemuona, lakini ndugu yangu kama atakuwa hajafa na watu wakamuona, basi kesi kubwa sana hiyo ndugu yangu. Yaani nitashindwa cha kukusaidia, mimi nitashindwa kabisa ndugu yangu. Yaani hapo ndaomba tu asante kwa mwanangu, utaenda jela hapo, jela inakuhusu, huwezi kuikataa kabisa, na mimi nitashinda cha kukusaidia ndugu yangu. Jela hiyo moja kwa moja ndugu yangu.
Shedi, Shedi, we Shedi mwanangu, unazingua sana mwanangu. Nilitegemea labda ungeniambia maneno ambayo angenifariji mimi, lakini kwa nini unaongea maneno ambayo mimi yananitisha? Oya, usinitishe mwanangu, hii tukio sio dogo, ni kubwa, na kuna uwezekano mkubwa mwanangu nyinyi mkaja kunipoteza. Sasa mtanipoteza mwanangu, mtanikosa mshikaji wenu. Oya, alafu kingine Shedi, unajua Shedi, unajua kuna wakati yani unavyoongea hivi, yani hauji yani kama rafiki, yani unaongea maneno fulani hivi ambayo yani yanifanya nikuone kama mpumbavu. Yani kiufupi wewe Shedi, wewe ni mjinga, na sio mjinga tu, we mwanangu huna akili. Da, sikutegemea kabisa kama ungekuwa mpumbavu kiasi hichi. Yaani mwanao kabisa nakuomba ushauri, baada ya kunishauri vizuri ndio kabisa unanipoteza. Oya, we ni mpumbavu kama tu wapumbavu wengine. Pumbavu.
We Sadiki. Sadiki, Sadiki. We Sadiki. Vipi Sadiki, bado upo? Nilifikiri tayari umeshajiandaa umetoka muda mrefu, kumbe bado upo hapa.
Ndugu yangu Zablon, wewe una masiala, alafu una roho mbaya. Tambua ya kuwa mimi nilikwambia kila kitu kabisa kwamba station zote mimi nazozipitia unazijua. Kwa hiyo mimi natakiwa niondoke, alafu nitoroke kabisa kijiji cha mbali. Na usafiri wangu natambua kabisa ni gari. Haya, umefunga mlango kwa nje. Sasa hivi unakuja unaniuliza eti kwamba nilikuwa nalala sijui nafanyaje. Ndugu yangu unanipenda kweli wewe? Mimi nikikamatwa nikifungwa je, utapata faida gani sasa? Na nikipata matatizo makubwa utapata faida gani? Kitu ambacho mimi nataka kukizungumza hapo ndugu yangu ni kwamba wewe una roho mbaya. Narudia tu, una roho mbaya. Ilibidi sasa hivi mimi nishatoka. Mpaka sasa hivi nipo hapa. Wewe ndio chanzo. Una roho mbaya Sadiki. Wewe kunifungia mlango wewe, wewe jamaa wangu wa kunitengenezea hivyo, wewe unaelewa kila kitu.
Okay, naomba nisamehe kwanza ndugu yangu kwa sababu mlango toka nilipofunga muda ule usiku ninapotoka naenda mtoni nilifikiri kabisa kuwa nitawahi kurudi, ila kwa bahati mbaya nimechelewa kurudi. Naomba nisamehe sana ndugu yangu.
Wahi kurudi wapi na wewe? Lakini ushanichelewesha hivyo. Yaani unavyozungumza wewe, yani wewe hapa, yani hapa. Yaani wewe ni kweli, yani umenisaidia. Najua wewe ni rafiki yangu sana, lakini unavyoendelea kuzungumza yani ni kama yani tena unazidi kunichanganya kwa sababu yani unaelewa kabisa ni muhimu, safari ni muhimu, eh? Haya, eti mimi nionekane. Unafikiri mimi sasa nikionekana utanifanyaje sasa? Eh? Nikionekana mimi katika mazingira kwaje?
Inabidi mimi nitoke. Hilo unatambua. Alafu unaendelea tu kuniambia sijui eti mimi nimesahau, sijui nimeondoka usiku. Unafungia mtu amelala ndani, unafungia mtu. Ah, yaani unajua unaendelea kuniuzi.
Sasa sikia, kuna kitu nataka nikusaidie hapa, sawa? Wewe endelea kujiandaa, ila mimi nataka nikutafutie boda hapa ikuwaishe kijiji cha karibu hapo. Maana hapo najua utapata urahisi wa kupata magari pale, yatakuwaisha unako unakoelekea wewe.
Sasa ndugu yangu, hiyo ndio point uliyozungumza. Yaani wakati wote wakati tunazungumza hiyo point, ungezungumza point kama hizi, yale mabishano yasingekuwepo. Na kitu ambacho mimi nakizingatia saizi, hata mimi mwenyewe nilijisahau, yaani nilisahau, afadhali umenikumbusha. Kwa sababu hivyo inanipa urahisi na nguvu ya kuendelea kufanya vitu ambavyo ninaona ni sahihi, kwa sababu hivi mpaka sasa hivi hapa ishakuwa shida. Wewe mwenyewe unatambua. Kwa station hiyo hapo, kwa mimi ishakuwa tatizo. Sasa kwa sababu umenikumbusha, hebu nisiendelee kupoteza muda kwa kuendelea kuongea maongezi ambayo labda yanakuwa hayana maana, lakini nashukuru kwa kunihifadhi toka jana. Najua umenistiri. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kuonana tena, basi mimi nitashukuru, lakini ngoja nikajiandae kwanza ndugu yangu eh. Si unajua niwahi magari, si ndio?
Simama hapo hapo. Sadiki. Mama! Sadiki, si mkojo huu mjomba.
Na wewe koje wapi na wewe eh? Unajua mimi ni mwanaume, zungumza na mwanaume. Sasa mtu asifanye majukumu ya kijamii, kwa asifanye majukumu ya kijamii, si ndio? Unamaanisha mtu akienda kuchota maji akiloana, basi huyo sio mwanaume. Eh? Wewe mbona kama mnazungumza afu unanionea eh? Mkojo wapi? Afu zungumza mada zinazoeleweka. Masuala ya mkojo nani kakojoa? Wewe una heshima blaza. Wewe una heshima, sawa eh?
Sawa mwanangu, hilo sasa ngoja nipoteze kwa sababu mimi ni mwanaume na kifua najua. Hamna leo tuona mazingira haya. Sema nini mwanangu? Nyinyi mnazingua kinoma noma yani. Tumekubaliana kabisa. Tufanyaje? Tukutane ile sehemu, tuongee, tuyajenge, tukamalize kabisa ule ushahidi, tukausambaratishe. Lakini mwisho wa siku hakuna hata mmoja aliyotokea. Nimesubiri sana. Na mbaya zaidi ule mwili mimi ile sehemu ambapo nilikuwa nimeuweka mimi sijauona ule mwili. Yaani inanichanganya kinoma noma mpaka sielewi.
Sasa hiyo ya kuto kuiona mwili hiyo. Mwili hukuona. Hiyo ndo mbaya zaidi. Unaona bwana? Lakini kusema si wenzako tumekutenga, hapana, kwa sababu mimi ni mwamba. Unatambua kabisa mimi ni mwanaume. Tena ile oi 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 mikazo yote yani. Unaona? Mimi nilienda nikamfuata Abduli, nikamwambia Abduli, tuende kule tukashughulikie ile tatizo. Ye akasema hivi, wewe kwa sababu wewe ni mwanaume, nenda wewe. Kwa mimi kama mimi nilijitolea. Unaona bwana? Sasa nilipotoka pale nikaenda nikaja. Sasa sijajua wewe ulifika saa ngapi pale kwenye ule mti maua, si ulifika saa ngapi? Ulifika saa ngapi kwani wewe?
Mimi pale nimefika saa 8, niko pale nimewasubiri na hakuna hata mmoja aliyofika pale. Nimesubiri sana.
Sasa unaona sasa. Yaani wewe ulifika saa 8 wakati wenzako tuliambizana sio saa 2 ile. Na mimi nilifika, sawa? Nilifika nilikaa nikazunguka. Mimi mwanaume, mwanaume najiamini, ninajikaza. Yaani kati ya maskaji wako ambao yani hawaogopi na mimi mmoja wapo. Yaani mimi ni mwamba. Kati ya marafiki zako ambao hawaogopi na mimi nimo. Unaona bwana? Kwa sababu hata nilivyokuwa namfuata nani huyu Abduli, nilikuwa nipo ngangali. Unaona bwana? Kwamba twende halafu tukafanikishe, kwa sababu wewe ni ndugu yetu, wewe ni ndugu yetu sana. Tunajua kwamba hili tatizo ni kama, yani tatizo lako ni kama tatizo letu na tatizo letu kama tatizo lako wewe. Kwa tunapambana. Kwa hata mimi hapa nilikuwa napambana. Sijui umenielewa hapo ndugu yangu.
Eshi. Na hilo begi vipi? Mbona kama sielewi safari nini hiyo? Mbona kama sielewi hapa katikati?
Unazungumzia begi. Ili begi unajua, yani mwanaume siku zote mwanaume, hata watu kuna misemo ya wahenga inasema mtafutaji hutafuta popote. Unaona bwana eh? Halafu na ukiachana na kilimo kuna mambo mengi ya kufanya. Si unanielewa sijui hapo. Kwa hiyo mimi hapa nilipo hapa sasa, mimi si mwanaume. Sio kama mimi nakimbia matatizo, hapana. Sikimbii matatizo. Kuna mambo muhimu ya kuyafanya kama ukiachana na kilimo. Si unajua? Kwa hiyo usango ko ni ndo ninakoenda kwa ajili ya mpunga. Na wahenga wanasema mgaagana upwa Kula wali wote. Si unajua eh?
Hapo kwenye mganga na upa ndugu yangu, hapo unadanganya. Sio mganga na upa amekula wali wote. Wanasema hivi, mgaga na upwa hali wali mbichi, ndio wanavyosema watu wanaosoma huko nani.
Kumbe wewe baba wewe ni mwelewa. Ninakukubali sana. Unajua, yani ukiwa una wasomi kama wewe, yani wewe ni mwamba kweli. Sasa kitu cha kuzingatia ni kwamba unajua mimi ni mwanaume, sawa? Mimi mwanaume mikazo yote, si ndio? Na sio kwamba mimi labda tena nakimbia matatizo, hapana. Mimi ni mwanaume, ni mikazo ile yote ile mwanangu. Oi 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 oi. Yani mwanaume ngangari, si unajua? Sasa kitu ambacho mimi nataka nikwambie hapa, si ndio? Najaribu kutengeneza maisha nipambane. Na kama nilivyokuambia kule mimi siendi kufanya kazi sijui, kwa sababu ukiachana na kilimo kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa nipo natafuta hizo mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ndio hivyo, na kwa mimi na nyinyi ni marafiki sana, si ndio? Na tutaendelea kushirikiana kwenye kila jambo. Yaani jambo lako brother ni jambo letu, na jambo langu ni jambo lako. Unajua hilo.
Sawa. Nilijua unakimbia ndugu yangu, ila kuna Mswahili mmoja alishasema neno hili kwamba usimtukane mamba angali uzazi ungalipo.
Hapana blaza, hata kama umesoma hapa lakini ngoja nikwambie. Unajua kwa nini nilikuwa nazungumzia vile? Yaani kwamba unajua unaweza kumtukana mambo kadhani amezeeka, ndio? Kumbe kuna vitoto vya kenge. Vile vitoto vya kenge vile sasa ambavyo vinazungumziwa vile. Ndio mamba mwenyewe sasa mkubwa. Sio, unaelewa? Kwa kitu ambacho ninarudia tena blaza, mimi na wewe ni moja kwa moja. Yaani sisi ni marafiki wa muda mrefu. Sio, unaelewa? Na wale wanaosemaga popo mbili wavuka mto. Sasa hizo popo mbili ni mimi na wewe. Sio, unaelewa hapo? Kwa wale popo waliovuka mito ni mimi na wewe. Kwa matatizo hayo maana yake, si ndio blaza? Naomba tu nikuache kwa sababu sasa hivi natambua kabisa magari ya sasa hivi kijijini hapa ni ya tabu, si ndio? Kwa ili tutengeneze mazingira yenye kueleweka inabidi nikawahi, si ndio? Tupo pamoja.
Hapo kidogo nimekuelewa. Maana mimi nilikuwa najua kwamba usimtukane mamba angali uzazi ungalipo. Kwa hiyo mimi mwenyewe kuna mtu amenipigia simu sasa hivi. Nataka niwahi hapo, nataka nikamwahi huko afu. Kaka, ndio mimi ndo niliomuua Jasmine kwa bahati mbaya kaka. Na nikiendelea kukaa huku utanishtukia. Wewe cha kufanya, wewe nitumie hiyo hela ya haraka haraka ili kusudi mimi niangalie jinsi gani ya kujitoa kwenye hili swala. Ninapoendelea kubaki huku nazidi kubaki matatani, wananchi watajua kwamba Jasmine atakapokuwa haonekani itakuwa tatizo kaka. Brother, nifanye hivyo watakuja kunishtukia, watakapoona Jasmine haonekani, watajua, wataanza kuniuliza uliza. Naomba nitumie hiyo hela na nitumie hiyo hela kaka.
Kwa nini sasa mmemuua? Eh? Kwa nini? Ah! Bakari. Bakari, Bakari, wewe nimekupata mara ngapi nakwambia usimuue. Ah, jamani, nikwambia usimuue.